Naitwa Tabia Juma Nasolo, ni mwenyekiti wa CHAMATA Association mkoa wa Pwani. Tupo hapa kwenye eneo hili la Mkuranga. Tumetoka ndani ya kikao ambako tumejadili namna ya kwenda kutafuta wanachama katika mkoa wetu wa Pwani ili tuongeze idadi ya wanachama, na malengo makuu ni kuhakikisha kwenye uchaguzi ujao Dr. Samia Suluhu Hassan anashinda kwa kishindo kikubwa. Lakini pia tumejaribu kuzungumza namna ushiriki wetu na taasisi na CCM kwa mkoa wetu wa Pwani ni kwamba kuna majukumu ambayo Chama cha Mapinduzi kimetupatia sisi viongozi wa mkoa wa Pwani kwa maana ya kwenda kutafuta wanachama, lakini pia na wale watakaojiunga kuingia kwenye taasisi yetu, basi tuhakikishe tunawapata viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, sio nje ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tuna taasisi nyingi za kisiasa. Kuna Chadema wapo, Kafu wapo na vyama vingine, lakini sisi tunajikita sana kwa upande wa CCM kwa sababu ndio msingi wa sisi CHAMATA kuwepo, kwa sababu majukumu yetu yanakwenda kusemea mama na serikali yake, kwa maana lazima wananchi wa Kitanzania hawa wajue kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya nini katika mkoa wetu wa Pwani. Kwa hiyo tunakwenda kuielezea miradi yote iliyofanywa ndani ya mkoa wa Pwani ili kufanya jamii ya Pwani wajue kwamba rais wao na serikali yao wamejikita kwenye kutatua matatizo mbalimbali yanayohusu masuala ya umeme, maji, shule, hospitali na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama wanachamata tunakwenda kusimama kwa ajili ya kuyatangaza mema yote na mazuri yote yaliyofanywa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante.
Mwenyekiti, labda wananchi wanataka kufahamu kwamba nia hasa ya kuamua kuhamasisha kwa ajili ya mama, yani kwa ajili ya rais wetu ambaye yuko madarakani, kwamba CHAMATA ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhamasisha watu na watu wakaingia na rais akaingia madarakani.
Uwezo tunao kwa sababu miradi iliyofanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchi nzima inaeleweka. Na wananchi kwa kweli sasa hivi wanajivunia uwepo wa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sababu ni rais anayekwenda kupambana na serikali inasimamia miradi ya wananchi, na wananchi sasa wanakwenda kuwa na matumaini na serikali yao inayowaongoza.
Unawaambiaje wale ambao wanabeza CHAMATA ambao hawaelewi? Unawaambiaje? Wito wako ni nini? Hata kwa viongozi ambao bado hawaelewi CHAMATA, hawajui CHAMATA ipo kwa milengo gani?
Kimsingi viongozi hao wanapaswa kupata elimu, tuwaelimishe na mwisho wa siku wataelewa, kwa sababu uwepo wa CHAMATA inakwenda kusema serikali ya Chama cha Mapinduzi, ambako tunapokwenda kumsemea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini yeye ni mwenyekiti wa CCM Taifa. Kwa hiyo sisi kama CHAMATA tunapokwenda kuisemea serikali ya Chama cha Mapinduzi, basi wao Chama cha Mapinduzi wana haki ya kuiunga mkono taasisi yetu, kwa sababu ni taasisi inaungamana na wao kwa ajili ya kuisemea serikali yao.
Siku ya leo tulikuwa hapa Mkuranga, katika wilaya ya Mkuranga, hapa Mkuranga mjini tulikuwa na kikao cha viongozi wa CHAMATA mkoa wa Pwani pamoja na viongozi wa jumuiya yetu ya CHAMATA kutoka wilaya zote za mkoa wa Pwani. Lengo la kikao hii tuliitana kwa ajili ya kupeana mawili matatu juu ya miongozo ya jumuiya yetu ya CHAMATA, lakini pia kubwa ilikuwa ni kutambulisha uongozi mpya na kukabidhiana uongozi kutoka mwenyekiti wa awali aliyekuwepo kuja mwenyekiti mpya wa CHAMATA Association. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa la CHAMATA Association leo kufanya kikao hapa Mkuranga.
Unawaambiaje wananchi ambao wanaisikia tu CHAMATA lakini bado hawajaingia?
Nawaambia wananchi kwamba waje CHAMATA ili kumsapoti mama Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu lengo la taasisi hii ni kwa ajili ya kumtangaza na kumsapoti Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anazozifanya, lakini pia kuhakikisha Mheshimiwa Rais 2025 anapata kura za kishindo na mitano tena kwenda 2030.